Mtazamaji wa Morning Trumpet, tukihamia katika taarifa za habari za michezo, timu ya Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes zinatarajiwa kuondoka siku ya leo kuelekea nchini Ethiopia kwa ajili ya kushiriki michuano ya SECAFA inayotarajiwa kuanza Jumamosi hii. David Minja na taarifa kamili.
Ambaye anaeleza maandalizi ya timu hizo kuelekea michuano hiyo ya 38 inayohusisha nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Tanzania tuna timu mbili, sio mkaongelea timu moja. Zanzibar Heroes ni timu ya kwetu na Kilimanjaro Stars ni timu ya kwetu, na ndio maana timu zinaondoka na makocha mawili wawili tofauti, Hemed Morocco Zanzibar Heroes, Kibadeni Kilimanjaro Stars, na mshauri mmoja mkuu ambaye ni Boniface Mkwasa kwa ajili ya timu zote mbili. Kwa timu zote mbili, Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars, tunazitakia kila la heri katika mashindano ya SECAFA. Maandalizi yanafanyika, ingawaje hadi sasa visa hazijatoka kwa ajili ya Ethiopia. Tunasubiri tupate visa ili timu ziweze kusafiri, lakini imani yetu ni kwamba timu zetu hizi mbili inshallah tukijaliwa, tunaomba basi fainali iwe ni Zanzibar Heroes versus Kilimanjaro Stars.
Wakati huo huo, niliwatafuta makocha Jamhuri Julio Kihwelo na Kenny Mwaisabula ambao walitoa maoni yao kufuatia kipigo cha jana ilichokipata timu ya taifa ya Tanzania cha mabao 7-0 kutoka kwa timu ya taifa ya Algeria.
Unajua hata mechi hapa nyumbani pamoja na tumepata nafasi nyingi lakini hatukuzitumia. Ni hilo linalokuambia kwamba wachezaji wetu sio professional. Laiti kwamba nafasi zile wangepata wale Nigeria tungekuwa tunazungumza jambo jingine. Na ndio maana umeona imebadilika baada ya kurudi kwao. Wenzetu wamepata nafasi kama tulizopata sisi, wamezitumia vizuri. Hii ni kuonyesha ukomavu na ubora wa timu yao. Sisi tukicheza na Nigeria tunachezea Mungu yupo. Mungu atusaidie tushinde. Wale wanachezea kujua, vitu viwili tofauti. Ingawa hapa uliona kwamba watu tumecheza vizuri, lakini wale walicheza kwa kutulia, walicheza kwa maarifa zaidi, na ndio maana hata tulipowafunga goli mbili hawakupanic. Walitengeneza mipango endelevu, wakaja wakurudisha wakijua kwao wataenda kufanya yale ambayo wameyafanya. Na hii inakuja kutokana na hali ya hewa. Wale wote wametoka Ulaya kubadilisha hali ya hewa na nini na kila kitu. Lakini hali ya hewa ya kwao wanaijua, wanajua kabisa kitu gani tufanye na wakati gani. Ndio maana umeweza kuona kwamba wamepata mafanikio makubwa. Lakini sio kwamba eti kufungwa kwa goli kule tuseme wachezaji wetu hawafai au mwalimu hafai. Hapana, lazima tutengeneze msingi bora wa maendeleo ili tufike kama wenzetu walivyofika. Mpira sio mchezo rahisi.
Sasa tulifeli toka mwanzo wa maandalizi ya timu yetu, kwa maana ya wachezaji kwamba sisi hatuna wachezaji wenye quality ya Algeria. Algeria wenzetu wana wachezaji wenye kiwango cha hali ya juu kabisa, na kiwango cha kimataifa, na ukiangalia wachezaji wao wengi wanacheza Ulaya, wana akili ya kucheza mpira, wanajua wanacheza kwa aina gani, type yao ya kucheza, na hii ilichangiwa kuanzia mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza wachezaji wetu hawakuheshimu wa Algeria, waliochukulia kama ni timu ya kawaida mno, hasa baada ya kipindi cha kwanza kukosa nafasi nyingi za wazi, wakadhani kwamba ni timu ya kawaida mno. Kumbe ni mara nyingi timu za Waarabu zimeshazoea kudelay zinapokuwa ugenini na makucha yao kuyafungua wanapokuwa nyumbani au wanapokuwa ugenini kwa dakika za mwishoni.
Taifa Stars inatarajiwa kurejea nchini usiku wa leo ikitokea Algeria, huku baadhi ya nyota wa kikosi hicho wakitaraji kuungana na wenzao wa Zanzibar Heroes ama Kilimanjaro Stars tayari kwenda nchini Ethiopia kwenye michuano ya SECAFA.